Lazima upite ndani ya moto. Tafuta nabii mmoja umwambie ndio upata unabii ulifanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walikuwa wazimu, kuna wengine walitembea bila manguo, kuna wengine walidharau hata kanisa kwanza ndio wakarudi polepole. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu anapatikana ndani ya sel, anatumwa na watu kwenda kuletwa wale walikuwa nao ndani, maana kibali cha Yusufu kilikuwa kishafika, ndiposa akatumwa na watu kwenda kutafutwa ndani ya sel. Yusufu aliposikia kwa mlango wanasema ya kwamba Yusufu unahitajika. Nina uhakika kwa sababu Yusufu alikuwa ameteswa ndani ya sel, labda alikuta akichuchumaa, labda alikuta kwa miguu, labda alikuta ameinama, kwa sababu lazima wakati ule ndani ya sel ulikuwa unaishi kwa viboko. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anasikia sauti yake anaitwa, anashutuka, anashindwa namna gani? Naitwa aje? Mimi ni mfungwa. Walisema nilitenda dhambi, nililala na bibi ya mkubwa, ndiposa nikafungwa mahali hapa. Lakini naitwa namna gani tena na mfalme? Bwana Yesu asifiwe. Bwana, ukishikwa, sijui mtu ameshikwa hapa anaweza kuelezea namna gani. Ukishikwa unateswa, ukishikwa unapigwa. Kwa sababu kitu ya kwanza lazima Yusufu alikuwa anakataa si kufanya. Na polisi ukimwambia sijafanya lazima akuteue tena. Bwana Yesu asifiwe. Polisi hataki kusikia akikuuliza ulifanya, umwambie sikufanya. Wakati unamwambia sikufanya, cheki. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yusufu wakati anaitwa anatetemeka akienda kwa mlango. Yusufu anatetemeka akienda kwa mlango. Yusufu anatetemeka akienda kwa mlango. Ni kwa ajili ya mateso aliyokuwa ameteswa na serikali. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa anaitwa anatetemeka kwanza. Akishatetemeka anaenda, anaambiwa Yusufu, tulikuwa na wewe hapa ndani ya seli na tulikuwa tunasikia unasema mambo ya ndoto. Wakati unasema mambo ya ndoto ilikuwa inafanyika vile unasema. Ulituambia tutatoka hapa ndani tutaenda kana mfalme. Hivyo ndivyo ilivyo wakati niliona mimi. Lakini sasa nimekuja kukwambia hivi, mfalme pia ako na ndoto. Kuja uende usemezane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akapata kibali. Akasema, Mwenyezi Mungu, kama ni mimi nitaenda kufafanua ile ndoto, nipe ujasiri. Maana tena narudi kwa mfalme. Kukuwa ndani yangu ya seli alikuwa mfalme. Tena mfalme ameniita part 2. Anaenda kuniambia nini? Mungu nipe ujasiri. Na akatoka akiwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anarudi ndani, anaenda kuambiwa na mfalme, nimeona ng'ombe wanono saba, nimeona ng'ombe wakonde saba. Hii ndoto imenisumbua. Nimeita majemedari wote wameshindwa, nimeita wakina nani wameshindwa, lakini nimesonga mbele yako, nataka uniambie ndoto hii inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kibali ya Yusufu ya ndoto ilimupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kungoja kibali ya kiburi, ngoja kibali ya Mwenyezi Mungu. Ibada yetu imeanza kusumbuliwa, maana watu wamepatikana ndani ya uongozi bila kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unacheza mpira na huna kibali, ni ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kibali, ndiposa utaambia watu hiki kilikuwa kibali. Wacha kucheza mpira kwa sababu baba yako alikuwa anacheza. Cheza mpira kwa sababu Mungu amekuletea kibali. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuongoza ibada kwa sababu babangu alikuwa anaongoza ibada. Tafuta kibali chako wewe mwenyewe. Kwani baba alikuja kuambia mbinguni, alikuambia nini hapo mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Baba ya mtu anayemwambia niko mbinguni. Sasa wewe unashindia kwa watu, baba yangu alikuwa askofu, baba yangu alikuwa principal, baba yangu alikuambia kwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kibali chako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani unaona mama dayosisi wa hapa ni mshewi? Unaona anaendelea kutafuta kibali chake. Na alikuwa analala karibu na yule, alikuwa askofu, lakini anaendelea kung'ang'ana na kibali yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata hujai shona kanzu, unaambia watu baba yangu alikuwa askofu. Alikuwa askofu ya raia. Bwana Yesu asifiwe.
Kipaji cha Yusufu kilimtoa gerezani. Na alikuwa amekaa na wengine ambao wamefanya makosa yao pia. Lakini hakuangalia makosa yao. Walikuwa wanamwambia mimi nimeota hivi wakiwa ndani.